Jubilee unazidi kutokota huku hisia mseto zikiendelea kutolewa kuhusiana na mustakabali wa chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Naibu wa Rais William Ruto akiwa eneo bunge la Nyali ameonekana kuvunja kimya chake kuhusiana na utata unaoshuhudiwa katika chama hicho. William Ruto amewakashifu wanachama wa Jubilee ambao amewataja kama waasi na kuwataka kugura chama hicho kwa kukosa kuzingatia sera za Jubilee.
Matapeli na wakora hawawezi eti kunipatia masharti, eti kunielekezea ati vitisho, ati kunishurutisha. Mnanishurutisha jameni, kama nani? Mimi nimechaguliwa na watu milioni 8, nyinyi mmechaguliwa na nani? Kazi ya naibu ya rais ni kazi ambayo ni ya kutumikia Wakenya milioni 45. Matapeli na wakora wawachane na mimi, niko na shughuli ya kufanya.
Mbunge wa Nyali Mohamed Ali na aliyekuwa seneta wa Mombasa Hassan Omar, ambao ni wandani wa naibu rais William Ruto, wamewakashifu wanasiasa wanaopigia debe mabadiliko ya katiba, wakisema sio wakati mwafaka wa kuifanyia mabadiliko katiba na badala yake kuelekeza muda wao katika masuala muhimu yanayowasibu Wakenya kipindi hiki cha janga.
Wazee wazima na fikra zao, heshima zao, leo watakaa kila siku wakipanga njama dhidi ya mtu mmoja ili waweze kuchukua uongozi wafaidi wao wenyewe. Kalonzo Musyoka atafutiwe kiti, Raila Odinga atafutiwe, Gideon Moi atafutiwe na Uhuru Kenyatta bado atafutiwe kiti, na hii ya mwaka 8 nkiama.
Tunaweza kuunda Kenya mpya, na hiyo Kenya mpya tutaiunda na rais wa tano wa nchi ya Kenya, William Samoei Ruto.
Msimamo wa naibu rais William Ruto kuhusiana na mustakabali wa Jubilee, hata hivyo, umekinzana na matamshi ya wandani wake. Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi anasema wanasiasa wanaoegemea mrengo wa Tangatanga wana mipango ya kuunda chama kipya ambacho kitampa naibu rais William Ruto tiketi ya moja kwa moja kugombea urais mwaka 2022.
Hata nimeongea na wao kwa sababu wanasema hawataki kusikia mtu mwingine anaongea kando na maneno ya William Ruto. Na nataka ni kujibu, Jubilee ni chama, ni karatasi. Chama yetu ni William Ruto na William Ruto ni chama yetu, na sio lazima tutumie Jubilee. Tutatengeneza makaratasi zingine kama ile ya Jubilee. So hiyo si sikushtue hata kidogo.
Ziara ya naibu rais William Ruto pwani ya Kenya inaonekana kuwa njia mojawapo ya kuimarisha ushawishi wake katika eneo hilo ambalo kwa miaka sasa limetawaliwa na chama cha ODM chini ya kinara wake Raila Odinga. Eli Logova, TV47.